Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza niwashukuru kwa kuja kwa mwitikio wa jana na niwashukuru baadhi yenu ambao niliomba mnisaidia akiwepo na Musa, na hatimaye leo tumeweza kukutana. Lakini la kwanza nianze kwa kuwapongeza sana kwa kazi mnayofanya. Na mfahamu ni kwamba sisi tulioko serikalini tunajua umuhimu wa vyombo vya habari, kwa sababu ndio daraja kati ya serikali na wananchi. Serikali inapata nafasi ya kueleza inachokifanya kwa wananchi kupitia vyombo vya habari, na wananchi wanapata kueleza changamoto zao kwa serikali kupitia vyombo vya habari. Kwa tafasiri hiyo ni kwamba nyinyi ni watu muhimu kweli kweli kwa kazi mnayoifanya. Mnafanya kazi kubwa mno. Kwa faida zile au sababu zile nilizozitoa ya kwamba nyinyi ni kama daraja linalotuunganisha, manake ni hakika mnafanya kazi kubwa sana. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba mmejipatia ajira. Yaani nyinyi ni baadhi ya Watanzania mliochangamkia fursa. Kwa sababu pandisha kidogo rafiki yangu mwanga wako. Kwa sababu bila kufanya hivi manake inawezekana leo watu wengine tungekuwa na kazi tofauti na hizi tunazozifanya. Sasa tunazo changamoto ambazo mnazo, mnakubaliana nazo au mnakabiliana nazo, lakini pia na walaji kuna baadhi ya vitu wanaviona ya kwamba haviko sawa. Hasa pande zote mbili hizi zinaunganishwa na serikali. Manake upande mmoja ni wa nyinyi wenyewe mnaotumia hizi platform za mitandao ya kijamii, iwe ni kwenye Instagram, iwe ni kwenye Facebook, iwe ni kwenye YouTube, iwe ni kwenye online TV. Lakini upande wa pili ni wananchi. Kuna baadhi ya vitu wanaviona, nasema sasa hivi mbona hata hawaja edit hiki, mbona hata hakijakuwa hivi hivi, mbona hiki imepostiwa tu hata hakija zingatia kubalance story ya upande wa pili. Nafikiri hata nyinyi wenyewe mnaweza mkawa sehemu ya mashuhuda kwa hizo story ambazo zinatokea, baadhi ya taarifa zinazotoka katika umma. Sasa mimi ya kwanza nikajua ya kwamba watu wote mnaotumia social network au platform, wengi wenu mnatoka Dar es Salaam, au kwa lugha nyingine ni wakazi wa Dar es Salaam. Sasa kasema haitakuwa jambo jema, nyinyi mna changamoto na upande wa pili wa wananchi nao wananyosha vidole kwenu kwenye baadhi ya stori zinazotoka, alafu na mimi nimekaa tu nawaangalia. Nikasema hapana, tukutane tutengeneze modality ya kushikana mkono. Nyinyi ni watu muhimu sana. Nikiwapeni tu mfano mdogo ni kwamba serikali imetenga 10% kila manispaa kwa ajili ya vijana 4%, wakina mama 4% na walemavu 2%. Lakini ukiangalia watu wote mnaohangaika kwenye social network huku, asilimia kubwa ni vijana. Na huku serikalini tuna uwezo wa kuwakopesha hata kamera. Najua kuna baadhi ya watu mnatumia simu lakini mna ndoto ya kuwa na vifaa. Kuna baadhi ya watu umejikongoja, umepata kamera yako moja, unatafuta kuwa na laptop. Kwa hiyo nikagundua kwamba tunazo fursa ambazo ziko ndani ya serikali, lakini na nyinyi mnapaswa kuzijua na kuzitumia.
Ili siku moja hata mimi nikikaa pala niseme na mimi kuna baadhi ya vijana walipata support kutoka ofisini kwetu. Kipindi cha nyuma hapa kulikuwa na changamoto ya usajili. Usajili ilikuwa ni moja ya jambo la kumfanya kila mtu aone umuhimu wa kutambulika. Na wengi wenu mmefanikiwa kwa gharama zenu kubwa na hatimaye mmesajiliwa. Hasa kama mmeshakuja kusajiliwa, kutokea hapo basi twende pamoja. Kwa lengo langu la kwanza ni hilo kwamba tutengeneze modality ambayo nyinyi najua mtakuwa na uongozi wenu, lakini modality hiyo tuunganishe nguvu ili nyinyi ndugu zangu mabloga wote na watu wote wanaotumia social network kama sehemu ya kujipatia kiuchumi, serikali iweze kuwashika mkono na hatimaye mpate mafanikio mnayotaka. Nisingependa kuona blogger anadharaulika, anatukanwa, anaonekana yeye hajui, hana taaluma, hana nini. Watu wote tumeanzia huku. Hata hao walio na vyombo vikubwa huko BBC, CNN, kuna mahala walifanya nini? Walianza. Na nyinyi ndoto mmeshaionyesha na mwanzo unaonekana. Kwa hiyo nikasema la kwanza, lazima kama serikali ya mkoa na mkuu wenu wa mkoa tukae kupitia uongozi wenu tuone modality nzuri ya kusaidiana. Na hata ikifika hatua umekwama pahala, basi uwe na mtu wa kumpigia simu. Yaani wewe piga mahesabu kwa kazi unayoifanya hii kubwa. Umetoka kwenye tukio labda usiku la mziki au umetoka kwenye jambo fulani, alafu unakamatwa na polisi, unamweleza umetoka kazini, anakuona wewe huna kazi ya nini ya maana. Wapi unakimbilia? Lazima niwe sehemu ya wewe kuwa na uhakika kwamba hata nikipata tatizo ninaye mkuu wa mkoa anaweza kukimbilia kwake na akanipa nini? Akanipa msaada. Hiyo ndio ajenda yangu ya kwanza ya muhimu kabisa ambayo nimesema lazima tukutane. Sasa nyinyi mtakubaliana. Ndio maana nimesema kwamba niliomba watu wachache tu wanisaidie kuwaita. Sasa inawezekana mna uongozi wenu, mna umoja wenu. Ningefurahi sasa huo umoja wenu mkae mtengeneze ajenda zenu zote ambazo mnafikiri hizi tunahitaji msaada wa nini? Wa serikali. Alafu na mimi nihangaike nazo. Kama ni za kwangu ndani ya mkoa nitazifanyia kazi. Kama ni za Wizara ya Habari nitamtafuta waziri wa habari. Kama ni za Wizara ya Mawasiliano nitaenda, ili kwa pamoja tuweze kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kila mmoja kufanya kazi na kufanikiwa. Badala ya mmoja anafanya kazi kwenye mazingira magumu, alafu mwingine anafanya kazi kwenye mazingira mazuri, alafu mwishowe tunatofautiana kwenye matokeo na baadaye tunabaki tunaumia na kulalamika. La pili ambalo nikasema ngoja tuanze nalo pia kama trial. Kuna baadhi ya watu sio wanatudharau. Kuna baadhi ya watu wanaona hatujui kazi. Kuna baadhi ya watu wanaona hatuwezi kuwa na matokeo mazuri. Yaani hakuna jambo tunaweza kukalishika likaleta mtikisiko. Nikasema tuanze na jambo moja ambalo hilo tulifanye kwa nguvu zetu zote, lakini malengo yetu yakiwa makubwa matatu. Moja, nataka tuwaonyeshe watu wajue ya kwamba mitandao ya kijamii inayo nguvu ya kubadilisha chochote kile kilichoko ndani ya jamii. Wakishajua kwamba tunayo nguvu, jambo la pili litatokea, watatuheshimu, watatuthamini. Alafu jambo la tatu, tutafanya biashara. Tunaelewa ndugu zangu? Ukishafanya jambo likaonekana, heshima itapatikana. Na baada ya heshima kupatikana, biashara itafanya nini? Itapatikana. Kwa sababu sasa hivi kuna baadhi yenu mnapata matangazo, kuna baadhi yenu hata matangazo hampati. Kuna baadhi yenu mnapata viewers wengi, kuna baadhi yenu hata viewers hawafanyi nini? Hapatikani. Sasa nataka tulifanye hili jambo kwa nguvu zetu zote. Alafu mtikisiko utakaotokea ndani ya mkoa wetu na nchi yetu utawalazimisha watufahamu, watupende, itawalazimisha watuheshimu, na mwisho wa siku tutakaa kwenye meza moja kuanza kunegotiate habari ya nini? Ya bei ya matangazo na kuingiza hela. Na upande wa pili, kama nilivyosema, ajenda ile ya kwanza ya yale mambo yanayohitaji mikopo na misaada midogo midogo, tutaifanyia kazi ili mwisho wa siku tuweze kupata mafanikio yote kwa pamoja. Jambo lenyewe nataka tufanye mashindano, na mashindano hayo yana zawadi. Ndio shida ya kupata wachumba kwenye umri mkubwa. Nataka tufanye jambo moja Na jambo lenyewe lina zawadi. Zawadi ya kwanza itakuwa kwako wewe uliyekaa hapa na kamera yako na microphone yako. Lakini zawadi ya pili itakwenda kwa mwananchi utakayekuwa unafanya naye hiyo kazi. Ni rahisi sana hilo shindano, lakini nataka tulifanye leo tarehe 11. Siku ya kupewa zawadi tuifanye hiyo ni tarehe 5 mwezi wa 8. Maanake hapa kutakuwa na siku kama sio chini ya siku kama 20 na kitu. Baadaye mtapiga mahesabu wenyewe, mtajua litakuwa shindano la muda gani. Lakini zawadi ya kwanza kwa yeyote mwenye platform yake atakayefanikisha kupatikana kwa majibu ya maswali 12 atajichukulia kitita cha milioni 3. Na kwa mwananchi atakayekuwa anamuuliza, akijibu vizuri yule mwananchi katika yale maswali 12, mwananchi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka 12 akajibu vizuri, wale wananchi wote mtakuwa na details zao, nao watapata 100,000 moja kwa kila aliyejibu vizuri swali moja. Hivyo hivyo maswali 12 mengine nimewachieni nyinyi mtabuni. Lakini haya maswali 12 ya kwenu mtakayobuni, nataka yale maswali ambayo yatakuwa creativity imefanya kazi yake, yani ubunifu wa swali unawafanya watu wote tukitazama ile clip uliyoitengeneza na jinsi alivyojibu yule mtu, watu wanacheka mpaka wanazipeleka hospitali Muhimbili, kwa maana kwamba mtu anaumia kwa furaha, sababu watu wamekaa na hasira sana. Tunataka sisi watu wa blogger tuwarudishie furaha watu ambao hawatanda hata muda wa kucheka hawana, kwa sababu najua kuna kazi nimeshakwisha kuzifanya hapa zimeleta matunda mazuri sana. Yaani mtu anauliza swali hili, ukimkuta mama yako anavuta oxygen utafanya nini? Piga kabisa huyu, peleka Muhimbili, mimi sitaki kukuta na kitu, nitatoa taarifa polisi. Sasa nataka mbuni maswali 12 ambayo yatakwenda kwenye jamii, majibu yake yatamfanya kila mtu aone kweli Watanzania wako wanaofikiri tofauti na jinsi tunavyofanya nini. Kwa maswali 12 nitawapeni mimi, na vile vile mshindi wa kila swali atapata 100,000. Na wewe mwenye blog yako, wewe mwenye platform yako uliyesimamia hilo zoezi, naogopa kutoa mfano hapa, naweza kusema channel fulani ikaonekana anaanza kupigia debe tena channel fulani. Kwa mfano, hii ndio blog yako hii. Bahati nzuri na rangi zote hapa. Hii ndio blog yako hii. Umeenda ukamrekodi mtu kwa maswali yale 12 niliyokupa au maswali 12 uliobuni wewe. Alafu yule mtu alivyokujibu ukatengeneza ile clip yako, ukaiposti kwenye mtandao wako, viewers wakaongezeka. Ukatoka pale ukaizungusha kwenye mitandao ya WhatsApp, ukaweka kwenye platform zingine, watu wakaiangalia. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba clip yako ikawa maarufu na logo yako uliyoweka kwenye ile clip. Wewe tunakupa milioni 3.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.